Balozi wa Kenya nchini Austria Hassan Wario na aliyekuwa mwanariadha tajika Kipchoge Keino walihojiwa na upelelezi kwa muda mrefu kuhusiana na sakata ya Rio baada ya kujisalamisha katika makao makuu ya DCI. Na vile muda ulivyosonga, wapelelezi pia waliwasaili waliokuwa maafisa wakuu katika wizara ya michezo Haron Komen na Patrick Kimithi. Wanne hao waliachiliwa na wanatarajiwa mahakamani hapo kesho kwa mujibu wa amri ya hakimu Douglas Ogoti siku ya Jumatatu. Lakini huenda aliyekuwa bingwa wa Olimpiki Kipchoge Keino asiingie kizimbani kama mshtakiwa, huku wapelelezi wakipendekeza awe shahidi katika kesi ya ubadhirifu wa shilingi milioni 55. Uamuzi wa polisi ukifuatia kuchipuka kwa habari kwamba Keino hakutia saini stakabadhi hata moja. Keino ni miongoni mwa watu saba ambao mkurugenzi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji aliidhinisha washtakiwe. Haji alikuwa ameelekeza kwamba Keino ashtakiwe kwa kosa la utumizi mbaya wa mamlaka, mbali na kukosa kuzingatia sheria zinazohusu usimamizi wa pesa za umma. Wapelelezi aidha wanasema watawafungulia mashtaka tu Hassan Wario, Haron Komen na Patrick Kimithi. Washtakiwa wengine watatu aidha walipinga mashtaka dhidi yao siku ya Jumatatu. Enoch Sikolia, Runinga ya Citizen.